Sasa wanasema bwana, Kennedy bwana tayari maji ya jioni, unawaambia nini? Maana tunaona umeingia afu ukapewa usinga.
Wanaosema hao maneno bwana kwa binadamu hawezi kuyaisha. Always kila mtu ana maneno kila siku. Leo hii atasema hili, kesho atasema hili. Kwa hiyo mimi kikubwa na focus kitu ambacho nilicho nacho.
Tupo na Kennedy Juma, mchezaji mpya wa kikosi cha Singida Black Stars. Kwanza unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji wa Singida Big Stars?
Kikubwa kwanza namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuungana na hii familia mpya timu ya Singida. Namshukuru Mungu na nina furaha. Na furaha maana ni timu ambayo mwanzoni nilichezea, tena nimerudi tena kuja kuichezea timu ya Singida. Yeah.
Na tumeona sasa kuna baadhi ya wachezaji wengi wametoka Simba, wengine wametoka Yanga, mmejoin kutengeneza timu moja ambayo inakwenda kuleta ushindani mpya katika ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Wachezaji ambao umekutana nao kwenye kikosi cha Singida Big Stars, unaiona wapi Singida?
Ni kikubwa ni unajua unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini msinani, ila kikubwa sisi kikubwa tunaomba uzima. Na najua tuna kikosi kizuri. Ni mwalimu sasa, maamuzi ya mwalimu. Tuna mwalimu ndo anapanga kikosi. Kwa hiyo mimi uwezo kusema kwamba leo hii acheze huyu acheze huyu, no. Mwalimu ndo anapanga kikosi. Mimi naamini kwenye msimu wa ligi tutafanya vizuri. Yeah.
Upo miongoni mwa timu kubwa, lakini huwezi kuzikompea na Simba na Yanga. Kuna tofauti gani na kucheza katika Simba na sasa hivi kwa Singida? Utofauti huko kwenye engo gani sana?
Utofauti wake labda naweza nikasema Simba ni timu kubwa ambayo inajulikana nchi yani katika mataifa. Singida ni timu ambayo sasa hivi ndo inakuja, lakini siwezi kusema kwamba Simba timu kubwa sana kuizidi Singida, hamna. Wachezaji ni wale wale na wana miguu miwili wote, Simba wana miguu miwili na Singida na miguu miwili. Kwa hiyo labda Simba ambacho inaweza kuizidi tu Singida ni jina. Simba of course ni jina kubwa na ni timu kubwa.
Tupe siri, kufika tu Singida ukabidhiwa usinga, siri iko wapi?
Sasa pale siri labda naweza kusema tu kabla ni heshima tu ndo nimepewa na mwalimu, labda. Mwalimu ndo kanipa hiyo heshima kwamba namkabidhi Kennedy ukapteni. Yeah.
Kuna hawa watu ambao sasa wanasema bwana, Kennedy bwana tayari maji ya jioni, unawaambia nini? Maana tunaona umeingia afu ukapewa usinga.
Wanaosema hao maneno bwana kwa binadamu hawezi kuyaisha. Always kila mtu ana maneno kila siku. Leo hii atasema hili, kesho atasema hili. Kwa hiyo mimi kikubwa na focus kitu ambacho nilicho nacho. Na focus ili nitimize malengo yangu.
Neno moja kwa mashabiki wa Kennedy, kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania na mashabiki wa Singida Black Stars.
Mashabiki wa Singida Black Stars wenyewe watupokee na waweze kusupport, watupe support ili timu yetu tuweze kuliongoza na tuende tufike katika malengo anayotaka.
Asante. Kuna swali lolote? Ngoja labda kuna